Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii. Masasi, Tanzania. Uongozi wa BAKWATA watoa masharti mapya kwa usimamizi wa dini. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetoa masharti mapya kwa lengo la kuimarisha utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za kidini katika misikiti na madrasa mbalimbali nchini. Akizungumza na mashehe wa kata na maimamu pamoja na maustazi katika Masjid ya Huda Masasi mkoani Mtwara, amesema kuwa kuanzia sasa misikiti yote nchini inatakiwa kuwa imesajiliwa rasmi. Aidha, walimu wa madrasa wanapaswa kuwa na vitambulisho halali vinavyotambulisha kama walimu wa dini. Katika hatua nyingine, viongozi wa misikiti maarufu kama maimamu nao wameagizwa kuwa na vitambulisho maalum vinavyotolewa na uongozi wa BAKWATA ili kutambulishwa rasmi kama viongozi wa halali katika maeneo yao. Masharti haya pia yamehusisha ndoa za Kiislamu. Imetangazwa kuwa mtu hataruhusiwa kuozesha ndoa bila kuwa na kitambulisho rasmi cha kadhi.
Mwalimu wa madrasa anatakiwa awe na kitambulisho kinachomfahamisha kwamba yeye kweli kweli ni mwalimu. Imamu wa msikiti anatakiwa awe na kitambulisho ya kujulikana kwamba yeye ni imamu. Shekhe anayeozesha ndoa awe na kitambulisho cha kujulikana kwamba yeye anaweza akaozesha. Kadhi mbona sijasikia kadhi hapa? Hamna kadhi hapa? Hamna. Kwa kadhi hapo alipo. Haya. Kadhi awe na kitambulisho, katibu awe na kitambulisho cha kuweza kujulikana kwamba huyu ni katibu na huyu ni kadhi anayehukumu ndoa. Na lazima zijulikane ndoa zilizofungwa ziko ngapi, na talaka pale anazohukumu pale yule kadhi ziko ngapi, na alizozifanyia suluhu ziko ngapi, zijulikane kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka. Na ndoa inayotakiwa wewe ni msimamizi wa ndoa, si mfungishaji wa ndoa. Basi kwa baadaye una kitambulisho na wewe ndio shekhe. Wewe sasa kwa mtaa wako. Akija mtu anambia huyu anataka kuoa, ndio basi. Twende na wapo kwenye mtaa wako. Sio anatoka mtu Mtwara huko anakuja hapa anataka kuozesha. Mimi mwenyewe nipo hapa, utakuozesha wewe?
Naam, nalo hilo. Sadakta Sheikh. Umevunja viuno. Amin. Amin.
Umeelewa? Au umekuja kutoka Mtwara unakuja hapa. Mimi nataka kuozesha. Wewe nani? Mimi ndugu yake na muuaji. Hapa kuna usimamizi wake maalum. Nipe kitambulisho.
Sadakta.
Atoe kitambulisho chake ukione kwamba huyu kweli anastahili, pamoja kwamba kitambulisho unacho, lakini hiki kwenye mtaa wako, sio mtaa huu. Mtaa huu mwenyewe ni mimi. Mtaa huu mwenyewe ni mimi.
Ni eh.
Kitambulisho changu ni hiki hapa, na mimi ndio mwenye mtaa huu hapa, na mimi ndio shehe wa hapa. Wewe kazi yako wewe ni kusimamia zoezi la ndoa, si kufungisha ndoa. Anayefungisha ndoa ni walii, baba wa mtoto huyo. Baba wa mtoto ndio walii anayefungisha ndoa. Hayupo baba mwenyewe ambaye ndio walii wa kumzaa yule mtoto ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa, sio nje ya ndoa, ndani ya ndoa. Anakuja babu mzaa binti. Babu hayupo, anakuja ndugu waliozaliwa na binti, baba mmoja mama mmoja, kaka yake. Amekosekana kaka, kaka hayupo, ndio anakuja baba mdogo aliozaliwa na huyu aliyemzaa mtoto. Hawapo hao, ndio sasa wewe shehe, sasa mimi ndio nafasi yangu. Sio wenyewe wapo, ozesha wewe. Kazaliwa mtoto huyu nje ya ndoa, na sasa ndio anasimama wewe sasa.
Sababu huyu hana mtu. Na wewe ndio shekhe wa mtaa huo, ndio shekhe wa mkoa huo, wa mtaa huo, wa wilaya hiyo, wa kata hiyo. Ndio sasa hapa nasimama mwenyewe sasa. Yeah? Ndio kazi. Unasimama kwa nafasi ya ukadhi. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Mmenielewa? Ndio maana uwe na kitambulisho. Ili ukiulizwa, maana ukiwa na kitambulisho unayo haki ya kuweza kuzungumza popote na kwa yoyote, na kama kileta fujo basi unao uwezo wa kuweza kukaendekeza kashughulikiwa kisheria ili amani na utulivu upatikane. Wewe si mwenyewe. Sasa nakuletea vurugu huyu katika mji wangu. Jingine, watu wajiandikishe mapema kwa ajili ya safari ya hija.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.